Mambo vipi wapenzi watazamaji wa Kajos TV, langu jina naitwa Bin Angalia Majaga na nyuma ya kamera nipo naye Kim Sam. Leo hii tupo kwenye mazingira yetu, tupo kwenye award kwa mara nyingine tena. Siku nyingi tulikuwa hatujafika hapa, lakini leo tumepata pia bahati ya kukutanana na director Gyspon. Haina haja ya kujitambulisha ama yeye ajitambulishe kwenu, maana huyu sio mgeni, ni actor mkubwa sana wa hapa nyumbani. Leo hii tunaenda kupiga mastori moja mbili tatu, lakini pia kwenye award hii naye ni mgombea. Sasa mambo vipi?
Fresh jamani, sauti fresh fresh, niko poa.
Pole sana kwanza na magonjwa.
Asante.
Tutaenda kupiga mastori kuhusiana na award hii ambao ipo na wewe pia ni miongoni mwa watu ambao wamegombea hapa. Wewe kama wewe unategemea nini kwenye shughuli hii ya leo?
Unajua kitu kimoja, kushinda ni muhimu kwa kila mgombea. Nimependa tu kwa sababu tumefanya challenge. Amini kwamba kila mtu ameona uwezo wa mwenzake, hivyo nategemea tusikie majibu atakayotoka huko, basi tutakubaliana nayo yote, kushinda, kushindwa, lakini pia challenge.
Ya, nimeona umejituma sana na clip yako imefuatiliwa vizuri sana na mashabiki pia wamepokea kwa ukubwa, lakini pia kuna watu ambao wameongelea kuhusiana na wewe kwamba kazi umefanya kubwa na umejituma sana kwenye sanaa. Sasa mashabiki wako wanahitaji wajue mategemeo ambao itakayotokea hapa kwenye award hii.
Niondoe hofu tu kwamba mategemeo ni kwamba wao wawe tayari, kwa sababu wanajua ni mtu gani amekwenda kufanya kazi. Mimi sipo kwa ajili ya mimi, lakini nipo kwa ajili ya watu tunaofanya nao kazi, mashabiki. Niondoe hofu kwamba hii ni mojawapo ya challenge, lakini pia ni kazi zinazokuja baadaye. Yes.
Director Gyspon kama Gyspon ni nani?
Ni Gyspon, ni Gyspon.
Anasema ni Gyspon. Ni mtu wa aina gani kwenye jamii?
Ni mtu ambaye hanaga bifu. Kwanza sijawahi kurumbana na mtu awaye yoyote, msanii aidha mtu yoyote anza, sijawahi kuwa na doa mbaya yote kwenye hapa Nyarugusu kwenye mazingira yetu, kwa sababu mimi napenda watu, nafunza watu sanaa ya uigizaji. Nina watu tumewatoa chini, nashirikiana na watu kuboresha sanaa. Hiyo ndio umuhimu wangu. Naweza sema sina jina kubwa sana, lakini nina watu nimewafanya kuwa na jina. Yes, ndio kazi yangu. Mimi ni mtu ambaye nazalisha vipaji.
Ni mtu ambaye anazalisha vipaji. Mr. Gyspon, tungependa kufahamu kwa clip hii ambayo umetuma kwenye award, umechukua muda gani wa kuiandaa?
Kwanza ni kitu ambacho nimekipanga kwa muda mrefu, lakini pia sikikupanga kwa ajili ya award. Lakini ilipotokea award ilibidi nifanye short kwa muda mchache, ili mradi nilifanya utofauti sana. Unajua, kwanza nimefanya kitu ambacho ni one scene, introduction, development, afu conclusion. Yaani nimefanya ni scene moja tu ambayo ina short, ndio short movie. Short movie sio vipande nitoke hapa niende sokoni nirudie niende huko, ni one clip ambayo inapeleka uhalisia. Ni kama mtu kwa stejini, bana tuingie stejini hapa, unacheza scene hivi hivi na inamalizikia hapo hapo. Ndio kitu nilichokifanya, nilifanya kufanya kuboresha kazi ya wani, kujua nini maana ya short movie.
Ya, upo vizuri, maana kwenye vitabu fulani vya movie kuna kipindi nilizunguka nikakuta mtunzi wa kwanza duniani aliyeanza kutunga films alianza na story ya dakika 15 tu. Ilikuwa ni short, nikatazamwa nikawa vizuri sana. Lakini watu pia wanashindwa kuelewa nini maana ya short. Kwa sababu tuko na director Gyspon hapa, labda anaweza akatueleza nini maana ya short. Muangalie Gyspon leo anatupatia maana ya short. Baba.
Kama nilivyotangulia kusema mwanzoni, I'm director, mimi ni director. Nimeanza kufanya sanaa ya uigizaji toka 2014 hapo mjini Kongo Uvira kwenye The Great Movie Films. Na nimekulia kwenye mazingira nikafanya kazi tena kwenye Sunlight Na hapa nilipo nimefanya kazi toka 2019. Naweza kusema nini kuhusu short? Short, nikiongelea short, kwanza kwenye short kuna kitu kinachoitwa kama vile, yani tunaweza kusema take. Yani kitu ambacho kimechukua ni tukio ambalo liko papo, sio linaunganishwa, ni papo. Yani short yangu niseme short ni kitu kifupi ambacho kina uhalisia na maana halisi. Yani kinakuwa na mwanzo, maendeleo na mwisho. Hivyo tukijua mwanzo na mwisho kwa short, yani ndio maana ya short ni kwamba ni kitu ambacho kina mwanzo na mwisho kwa dakika ndogo, unampelekea mtu ujumbe. Ni kama mtu anayefanya kitu ambacho ni kama kufa. Mtu anakufa short moja kwa moja, yani ni papo hapo. Yes, nafikiri ni hivyo. Short ni kitu ambacho ni kifupi, kina uhalisia na kinapeleka maana ya kitu. Yes.
Hao tunaweza tukasema shoti ni kama sini moja. Asante sana Mr. Gyspon. Tungependa tujue, maana kwenye serious movie mumepatikana watatu, wewe Gyspon, Isha Films na Elocho. Unaongeleaje wenzako wao wawili hapo?
Kwamba mimi nawapenda. Isha ni jamaa yangu, Elocho ni jamaa yangu. Ya kuwa sijafanya kazi na Isha, niwahi kufanya naye kazi zamani 2019, lakini kazi ikaenda vibaya, ikapotea wa mabosi wao. Lakini nimefanya kazi na Elocho ambayo bado haijaachiwa hata hivyo. Soon itapatikana. Ni nchi kwamba niko nao happy. Mimi nilichokipenda, ninachokihitaji kwenye haya vitu hivyo jinsi walivyojitokeza, lakini nimekasirika kwa sababu watu hawajajitokeza wengi. Nilitaka tuwe wengi, tufanye challenge, tuoneshe kukua kwa sanaa yetu. Hivyo ni kitu ambacho nawapenda, naamini atakayeshinda au kushindwa, tuwe na peace tu, tuwe na amani.
Nimefurahi neno moja ambalo umeongea hapo kwamba wote umeshagawahi kufanya nao kazi, lakini kwenye klipu zao umeona mabadiliko mangapi kwenye klipu zao? Alafu au wewe mwenyewe kuamini da hawa watu kumbe ndio wameshakuwa siku hizi, ya mabadiliko yao.
Kweli umeuliza pointi kubwa sana. Nimependa sana. Kwanza aliniprove mara ya kwanza ilikuwa ni Isha. Sikutegemea, sikutarajia kuwa na ubunifu wa hivyo, kwa sababu nilimjua na mfahamu kwa jinsi alivyo, lakini nimeona kama amefocus kutaka kukuza sanaa hapo. Unajua, tuachane na yale ambayo tumeyafanya, hatujakataa Bembe Movie, lakini Bembe Movie ikipangiliwa ni nzuri. Sasa tunafanya Bembe Movie ambazo hazipangiliwi, zinakuwa tu ni zile, yani zimeshutiwa shutiwa tu, mradi kama ni pesa wametuma sijui nini. Lakini kama tumefanya hizi nani competition, tumepangilia, script imetembea, yani watu walikuwa wako open kufanya kitu ambacho kinatakiwa kiprove watu. Na nimependa hata Elocho kala, nimeona kala ameni spy kala kubwa sana, nikashtuka. Nikaangalia nani ameedit hii kala, kakuta Elmika, sema wow, amazing, imeeleweka, tuboreshe. Niliwafuata akamwambia tuboreshe kazi. Mimi ni kawaida yangu, nilifuata IshaKing, nilifuata Elocho, nikamwambia bwana tuboreshe kazi. Nimeongea nao, nimewambia mimi sina shida ya tunzo, nina shida mfocus na kazi. Ndio kazi yangu. Mimi niko na mimi kwenye uigizaji ni kama vile mtu ambaye naona kama vile sitakuwa mwigizaji mkubwa sana, lakini mtu nitafanya watu kuwa waigizaji wakubwa. Nime kama Stafa. Nafikiri hata kuna interview ya Stafa nakwambia ni director gani, atakwambia ni Gyspon. Ni mtu wangu, Stafa mwigizaji, Mariamu mtu wangu. Yaani watu ambao unajua watu wanaweza kusema mengine, lakini najua Gyspon amenitoa sehemu. Ni wengi, wengi sana. Yeah.
Ase ongera sana kwa kuwafunza watu na wakaonekana mbele ya jamii. Ni kipaji kikubwa sana. Chukua maua yako.
Asante sana, nashukuru pia.
Lakini pia Mr. Isha, na wewe pia chukua maua yako utakaposikia hii. Mr. Elocho Elmika pia chukueni maua yenu. Kwa leo tunaenda kuangalia ni nani ambaye aliboresha zaidi ya wengine. Hapo mlipoanzia msishie hapo hapo. Inatakiwa mjiongeze, mjiongeze, mpate ubunifu, muwe kama director wetu hapa ambaye anasaidia watu kwa kuwatoa katika ujinga na kuwaweka katika uwerevu. Baba, neno moja la mwisho kwa watazamaji na wapendwa wako.
Nawapenda sana, napenda sanaa, napenda media zetu kwa ushirika kama hii. Niseme tu Mungu wa bless.
Na kitu kimoja tu, waandaaji pia wawe makini na wasanii. Unapoandaa kitu kama hichi, angesimuuzi msanii. Msanii mtu mwenye drama, ni mtu mwenye tafuta kiki, asiwe sababu ya kupata kiki kwako kwa skendo ambazo ni mbaya. Hivyo tujitahidi kuwa makini. Niseme tu karibuni tuone matokeo, na ninaamini mambo yatakuwa sawa, japokuwa wengine wamezuilika, lakini tuko hapa kwa ajili ya sote. Asante sana.
Naitwa Bin Angalia Majaga, nyuma ya kamera niko naye Kim Sam. Leo hii tulikuwa na Director Gyspon, star mkubwa, huyu sio mgeni kwako. Mengi na zaidi tutajua huko mbeleni. Akipata nitamfuata huyu. Oya, tunamfuata Gyspon akipata. Ciao.